Support, lazima upige mapicha kwenye magari makubwa, sijui mahoteli nini, mademu ambao wako uchi nini, ndio unaona, ndio watu wapate za kuongea.
Yeah. Yeah.
Lakini mi kile naweza omba zaidi kwanza kwa Nakuru County ni tushikane sisi wote, ikue kusikue kuna Naivasha, kuna Nakuru, sijui kuna Gilgil, sijui nini.
In yeah. Okay. Yeah, Nakuru, sijui wapi. Yeah.
Sisi wote tuko kaunti moja. So kama kuna gigs zinatokea, at least tunapatia hata wasanii wadogo ambao wanaanza, wana share platform nao wanaweza kugrow na wanapata hiyo experience ya stage na vitu vingine.
Yeah. Mna share platform na nini. Yeah. Yeah. Kwa kusupport na kwa kushow love, I think inaweza kuwa ni responsibility ya kila msee mwenye ako involved kwa industry ya Nakuru, lakini pia kwa watu ambao wana consume music, ambao ni listeners, you understand, waache kusupport tu sababu huyu jamaa ana trend, you understand?
Yeah, ni kweli. Yeah, yeah, kweli. Ah, ni kweli.
Tuangalie talent, kuna talent kubwa kabisa bana ambazo ziko mtaani, you know what I'm saying?
Yeah.
Na wewe ni example ya those talent, na wewe kenye una do fit ni kwamba na wewe umeanzisha kitu ya kuwasaidia watu because you know how much your support iko very very much needed.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Chorus yenyewe, yani a very easy chorus, which is one very, very crazy skill ya wasee. Inabidi chorus yako iwe very simple ndo niwe naweza
Ndio watu wa sing along, yani wanaweza kumbuka hii ngoma nilisikia wapi, eh? Unaona, wanaweza kuimba. That's why niliamua kuifanya ikuwe really video ambayo watu wanasoma.
Yeah, unaweza check.
Ndio wakati hata ukigrow unaweza hata ukaenda show mahali wase wana sing along na wewe.
Yeah, watu wana sing along.
Hiyo feeling inakuwaga poa sana.
Mbona unajiita mume wa nini tena ile? Mpaka iko kwenye chorus nafikiri. Kama sio kwenye chorus ni kwenye stanza ya pili.
Yeah.
Yeah. Mume wa dada zao ama
Si, mume kwa dada zao.
mume kwa dada zao.
Kila mtu ambaye ako na dada, mimi ni mume wao.
Uzuri sina dada bwana.
Yeah.
Yeah? Msanii kwenye game lao.
Yeah.
Yaani kwenye game lao hakuna wasanii.
Yaani nimekuja kutisha sasa.
True story.
Ile space ambayo ilikuwa imebaki kama kulikuwa nayo ndo mimi nachukua.
Yeah.
Kama hakukuwa nayo nang'ang'ana sasa.
Okay. Unang'ang'ana, unapambana.
Napita katikati yenu.
Simba kwa mbuga yao.
Msanii kwenye game lao. Simba kwa mbuga yao. Yeah.
Noma bana. Nafikiri kuna mashairi ambayo yamepita hapa, lakini ukiexplain what you meant kabisa nazo ndo watu wanaelewa zaidi kabisa bana what you about.
Yeah. Asante.
Hii ilitoka kama lyric video, kuna possibility tufanye video kabisa bana hii record, na of course mimi kama mimi right now kulingana na explanation ambayo umepeana naweza nika form pictures kwa akili, tukifanya video hii video inafaa ikuwe vipi.
Yeah. Yeah.
Ile maembe lazima tuichore, unacheki lazima tokee ma visuals.
Yeah. So videos nilikuwa nimepanga hata kabla yangu kufanya this album nilikuwa na idea, kwa sababu moja yazo ilikuwa kuna ngoma fulani nilifanyia Governor, sijui kama ulikuwa umesikia, ya Susan Kihika.
Yeah. Yeah. Susan, mama.
So aliweza kunipigia, alinitafuta na tukapiga ngumzo kiasi na ilikuwa tufanye meeting.
Yeah.
So hapo ndo nilishughulika mbio mbio nikafanya ile album, ndio at least things zikienda poa naweza jipatia video nzuri.
Yeah. Let's talk about your story ya governor, because hiyo ilifaa ikuwe swali yangu before tumalize, because since umeitaja saizi, let's talk about it kidogo.
Yeah. Okay. Alright.
Ulifanyia ngoma sababu ulikuwa unaamini kabisa kwamba akona chance kubwa sana
Yeah, nilifanya. Nilikuwa najua atapita. Kwanza nilifanya miezi 3 hata kabla ya kampeni yake.
kabla ya campaign.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa sure Susan angepita awe ndo governor wa hii city
Nimemwangalia. Ni mtu ambaye, yeah, nimemwangalia sana kwa sababu hata ile time alikuwa anakuja kuomba kura na I remember nilikuwa Malewa West, that is Gilgil.
akiwa senator? Gilgil, yeah.
Yeah, I remember nilipiga show kubwa sana kwa hiyo nini ya role yake.
Yeah. Yeah.
Na ile jinsi huyo madamu waga anajituma
It's incredible.
it's on another level, bro.
Okay.
Yeah, on another level.
So ukachora ngoma before hata
So nikaenda studio, sikutumia beat ya mtu,
create from scratch.
nika create from scratch, kutoka beat, kutoka lyrics, kila kitu, nikatengeneza mziki mzuri, kila kitu ikaisha.
Yeah. Yeah. No, eh?
Na nikaongezea guitar. Yeah.
Kuongezea gitaa.
Yeah.
Ulifanyaje ngoma imfikie mpaka kucheck na nini?
Kile nilifanya, nilijaribu kuconnect na marafiki, wakanielezea watu ambao naweza pitia.
Yeah.
Nikasikia anakuja mkutano Naivasha na nikapanga, nikapackage vizuri, nikamkuta, tukasalimiana nini, akachukua CD.
Yeah.
So ile akaenda akisikiliza kwa gari, akapenda nini, after some time akanipigia.
Yeah.
Yeah.
Nakakucall yani. So nafikiri bado mnaendelea na conversation ata take Yeah.
Conversation bado inaendelea, but tumekimya kidogo tu. I hope
Yeah. Takuja ku bring up the story na nini.
atakuja ku bring up the story.
What are you looking for right now? Sababu umesema wakati zile zinaanza ndo of course unaingia studio na uunde ma album na nini.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba unaweza kuwa a very serious part ya serikali yake, especially kwa kujaribu kusimamia issues za vijana ambao wako kwenye mziki na nini.
Yeah.
Sio tu yeye kukushughulikia wewe personally.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Kwa sababu unajua Wabunge wengi wakiingia ama pia ma MCAs na nini, unaangalia zile vitu wanaangalia sana ni footballs. Yeah. Haswa nikiongelea Naivasha, sehemu mimi nimetoka, watu wanaangalia sana sana hawa support mziki, tournaments za mpira, mara unasikia watu wamepeana sijui football, wamepeana jezi, lakini sijawahi sikia mtu akisema ati nimelipia wasanii wawili studio ama tumetengeneza studio ya wasanii sehemu fulani ambao unaweza enda unapata usaidizi, ama maybe tumenunua cameras ambazo maybe unaweza shootiwa video quality na a low price, a low price itakuwa poa sana.
Ma tournament za mpira zinakuwa mingi tu. Ya wasanii kurecord. Za kushoot video. I like that. Na low, Ni kitu ambao gavana wa si Makueni, si ndio, Kivutha Kibwana tengeneza studio pale wasanii wana record, which is a very good thing.
Yeah, itakuwa fiti sana, yeah. Kwa sababu si ukiweka studio hapo hujasaidia wasanii peke yake. Kuna watu wanafanya spoken words, kuna watu wanafanya hizi
Documentaries, voiceovers, whatever, yeah.
wanafanya voice overs nini. So at least ume grow watu wengi sana.
Nimetengeneza watu wengi.
Watu wengi.
You know what I'm saying? So wewe ungekuwa na advice moja kwa Susan Kihika, of course, venye anafaa angalie, especially vijana ambao wako kwenye creative economy ya Las Vegas.
Yeah.
Hiyo message inaweza kuwa ni nini?
Kile naweza mwambia hasa, unajua mtu anaangaliaga ile sehemu ametoka.
Yeah. A true story.
So kama Kasarani naweza sema kulikuwa kuzuri sana some years back, ambayo kulikuwa na hiyo talent, tulikuwa tunafanya mashow, tunasapotiwa kimziki, ambayo si mpira peke yake, walikuwa na support mziki.
Yeah. Yeah.
But right now watu wana support mpira, ambayo imefanya vijana wengi hawaendi sasa kufanya mziki ama nini, hawasupport talent za wengine wala hawajisaidii hao wenyewe.
Yeah. Wana. Yeah.
Ile vitu wamekimbilia ni pombe, starehe, nini, bangi.
Yeah. Yeah.
Unapata watu wanatumia hizi drugs sasa kwa sababu ya kuwa idle. Unajua tukiwa na ile space ambayo watu wanapatana, mna share ideas, creativity, nini vitu kama hivyo, unapata mtu ako busy sana, hana ile time ya, unaona?
Okay. Yeah. It's more of a create space ya kuruhusu hizi ma creative camps zikuwe place kama ni place theater hapa chini ikuwe ni place ambayo tunaweza patana quite often, watu wapatane pale, kuna opportunities na nini.
Yeah. Creative camps, yeah, zikuwe. Yeah. Kweli. Yeah. Kwa sababu vitu kama hivyo ukiona zina happen, unapata mpaka hizi online TVs. Unaona kama Nairobi.
Yeah.
Nairobi wamegrow sana.
Na wanafanya poa.
Angalia kina Mungai Eve, angalia kina Presenter Ali.
Yeah.
Si tunajivunia kina nani Nakuru, Naivasha. Unaona? So hiyo ndo njia ambayo tunafaa tuangalie, ambayo sisi wenyewe pia tunaweza fanya nini? Tuna grow kama vijana, kwa sababu hatutakimbia. Sisi wote hatuwezi pata kazi kwa government.
True story.
Hatuwezi.
So ni serikali.
But serikali inaweza tusaidia sisi wenyewe tujisaidie.
Yeah. Yeah. Ku create safe space ya vijana kuangalia pia angle ya muziki na nini, isiwe tu kila siku mpira, volleyball, nini nini.
Yeah. Kweli, yeah. Hapana, hapana.
Nice. Something else ambayo nime note nikisikiliza hii record ya Wanaogopa ni baadhi ya maswali ambayo unaulizwa sana na watu mtaani, you know what I'm saying?
Yeah.
Sometimes unaweza fanya muziki for a very long time, mtu anashangaa, oh jamaa atoki.
Huyu hatoki.
Oh jamaa atoki. Ndio maana kwenye stanza ya pili kuna line unasema unatoka lini?
Unatoka lini sisi?
Ngoma tunapata. Yani mbona ngoma hatupati?
Unajua mafans daily wanakupigia simu, wengine wana comment pale wanakuambia, "Hey bro, vipi mbona hutuachii mziki, hujaachia mziki, umekawia sana."
Yeah.
Kama video yangu kutoka wakati niliachia hiyo video ilikuwa 2016, 3 years ago I think.
Yeah.
Mpaka saa hizi sijaachilia video nyingine.
No video.
Isipokuwa cover moja nilifanya ya Harmonize ile ya Najida, inaitwa Vibaya.
Yeah. Vibaya.
Vibaya ndo nilifanya ikiwa at least ka video ya.
Video.
But right now watu wanaitisha video, wanaitisha video, but hawajui gharama yake. Some of them unapata video like ukipigia mtu kama Nezo anakuitisha 100,000 na vitu kama hizo kupatia ile quality ambayo unataka.
Yeah, juu gharama ya video. Yeah. Mashabiki wataitisha mwisho wa siku.
Kwanza mtu akisikiza, director akisikiza mziki wako.